Amina Vikoba ambaye ni dada yake Dulla Makabila ameweza kujitokeza kwa huyu jamaa ambaye amepostiwa hapa na Maimartha akidai kuwa yeye ni mtoto wa Dulla Makabila. Na Dulla Makabila amemtelekeza. Sasa amejitokeza kumtafuta baba yake ambaye ni Dulla Makabila. Yeye amejitambulisha kama anaitwa Isa Dulla Makabila. Isa Dulla Makabila. Sasa Maimartha bwana amemposti huyu jamaa, nadhani tumsikilize hapo.
Naitwa Isa Dulla Makabila. Mimi ni mtoto wake na Dulla Makabila, na hapa leo nipo hapa kwa ajili ya kuambia wananchi wa Tanzania wenzangu, na yeye pia huyo baba yangu Dulla kama popote pale alipo, naomba kabisa aweze kuiangalia hii video yangu. Mimi mtoto wake amenitelekeza kama hivi, cheki ninavyohangaika na choma chips, ninavyoona nimeajiliwa, maisha yangu magumu, lakini babangu sasa hivi kawa star, ni mtu ambaye kashatoka kimziki, ni mtu ambaye ana pesa, ila kanitelekeza tu babangu sasa hivi anakula bata huko, anafanyaje? Niko napambana tu kama mimi hivi. Naomba Watanzania wenzangu, mimi nimeamua leo kuwaambia ukweli kabisa, ukweli kutoka moyoni. Kikweli mimi najisikia vibaya, babangu yeye ametoboa kimziki, amehiti, ana hela, anafanyaje, lakini anapofanya sio vizuri. Pesa, naomba popote pale alipo aweze kuipata video yangu hii hapa, aweze kukumbuka damu yake. Ni hayo tu ndugu zangu, naomba mfanye hivyo Watanzania wenzangu, nawaomba lakini.
Alafu Maimartha akaja akasema kijana mmoja anaitwa Isa Makabila amejitokeza kudai kuwa Dulla Makabila ni babake na anamtafuta. Ni babake na anamtafuta. Sasa kuna huyu anaitwa Rashida Wanjara amekuja hapa na kugusia, nadhani tunamfahamu Rashida. Akasema kwamba haya jamani, Siwa Makabila njoo huku umuone anti yako. Rashida Wanjara anasema haya Siwa Makabila, njoo huku umuone anti yako. Sasa Amina Vikoba akamjibu huyu Rashida kwa kumwambia kwamba kwanza sisi ukoo wetu sio makabila. Kwanza sisi ukoo wetu sio makabila. Angekuwa kweli ni wa kwetu angejua majina ya ukoo wetu. Unaona bwana. Sasa Amina Vikoba yeye anasema, dadake Dulla Makabila anasema wao ukoo wao hawaitwi makabila. Hawaitwi makabila. Angekuwa kweli ni wa kwao basi angejua majina ya ukoo wao. Kitu ambacho watu wengine hapa wamekuja kumpinga Amina Vikoba. Kama huyu hapa anasema, je, kama mama yake walikutana mitandaoni na wakalala siku moja na mimba ikapatikana na mama alikuwa hajamjua Dulla Makabila ukoo wake na akapata mimba, mtoto amezaliwa, Dulla Makabila akamtelekeza, hapo vipi? Kwamba je, kama ilikuwa ni one night stand alafu yule binti akapata ujauzito na anamfahamu tu Dulla Makabila kuwa anaitwa Dulla Makabila kwenye mitandao ya kijamii na ndio jina lake la usanii. Alikuwa hajamuuliza kuhusu mambo ya ukoo na nini, kwa sababu Dulla Makabila tunajua tena anaamini yale mambo ya jadi yale. Kwa hivyo kukutajia pia jina la babu yake Kipengere, kwa sababu anaamini uchawi na nini, kwa hivyo hawezi kutaja hovyo jina la babu yake. Sasa yule binti labda ambaye alipewa sasa ujauzito ambaye ni mama yake huyu jamaa, yeye akawa anamjua tu kwamba Dulla Makabila anaitwa Dulla Makabila, Dulla Makabila, akijua kuwa labda ukoo wao ni Makabila, lakini Makabila ni wimbo wa kwanza wa Dulla Makabila ambao ulimpeleka mjini, na ndo hivyo akaamua kujiita Makabila, lakini ni jina la wimbo ambao ulimpeleka mjini na ukampa umaarufu. Sasa huyu hapa anasema sisi ukoo wetu sio Makabila, Makabila ni jina la wimbo. Sasa laiti kama angelikuwa huyu wa kwetu kweli, basi angejua majina ya ukoo wetu. Unasemaje hapo kuhusiana na jibu la Amina Vikoba juu ya huyu jamaa ambaye amejitokeza na kudai kuwa yeye ni mtoto wa Dulla Makabila? Japo wengi wanabisha pia wanasema huyo bwana ni anatafuta tu kiki. By the way ni kiki au sio? Hii ni kiki tu. Dulla Makabila hawezi kuwa na mtoto mkubwa kiasi hiki. Lakini uwezo kujua ya Mungu mengi. Huyu akaja akasema Maimartha anavyomjua Dulla Makabila sasa hivi yuko studio, kesho anatoa wimbo ambao unaitwa Dogo Jipange. Huyu sasa kwamba eti Dulla Makabila awe na mtoto mkubwa kiasi hiki kumshinda.
Kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake jamani, ila nchi bwana ina watu wa hovyo sana. Dulla Makabila mbona ni mtoto kuliko kwamba Dulla Makabila mbona mtoto mkubwa kuliko hata baba. Huyu akaja akasema kwamba muombe mtaji tu, pengine atakusaidia, ila unavyoenda hivyo unakosea. Mtoto na baba tunalingana. Mtoto na baba tunalingana, nida zenu hamna mmezidiana miaka 4 tu. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kama mjinga walai, mtu mzima hovyo kabisa, dogo kabisa. Huyu akasema kwamba ila bongo bwana kuna hata kwa dawa sihami. Huyu akasema kwamba wewe na Dulla Makabila nani baba sasa? Du, tutafuteni pesa wazee. Hizi aibu ndogo ndogo tuepukane nazo. Huyu akasema pia kwamba ila umefanana sana na Siwa. Huyu akaja akasema ila wewe kwa sasa kwamba bangi tu, mbona mtoto mkubwa kuliko baba? Mbona mtoto mkubwa kuliko baba? Huyu akasema pia kwamba badala useme mtoto wangu Dulla Makabila, eti wewe ndo unakuwa mtoto wake Dulla Makabila. Huyu akaja akasema kwa wale wanaopenda kujifunza jinsi ya kusali novena. Okay. Huyu akasema pia kwamba umejaribu kunywa Brufen, mtoto mkubwa kuliko baba. Da, kwa hiyo Dulla Makabila ni mzee kumbe. Dulla Makabila mwenyewe anasemaje jamani? Kamtagi hapa. Kwa sasa kwamba shangazi yako Amina Vikoba amekuona usijali. Huyu akaja akasema ila bongo bwana. Huyu akasema kwamba ila uoni wamefanana. Huyu akasema pia kwamba hii nchi bwana imezidi uhuru aisee. Dulla Makabila ni baba yake au kaka yake? Kwa sababu kwamba kwa hiyo aya bwana eti kwa hiyo Dulla Makabila lile la kwanza alitumia vizuri akapata mtoto kijana. Anasema wengi haya bwana, akasema kwamba mbona wote rika moja? Dulla Makabila haya unaitwa huku mzee na mzee mwenzako. Akasema kwamba unachokitafuta ni kutolewa kafara na huyo unayesema ni babako. Anasema mtu unamuona kabisa ni mchawi na uchawi wake haufichi, alafu eti unasema ni babako. Kwamba we choma kiepe tu kaka. Mbona anaonekana umri wake ni mkubwa kuliko Dulla Makabila mwenyewe. Huyu akasema njoo kwetu huku kuna nafasi ya ukoo. Dulla Makabila si alisema hataki kuoa mpaka ajue mke ni kabila gani? Sasa huyu mama yake itakuwa kabila gani? Mbona anafosi? Mwingine anasema Dulla Makabila njoo mchukue mwanao huku. Sasa mbona mtoto anaonekana ni mzee kuliko baba? Ila hii nchi bwana. Ila waja. Dulla Makabila akapata kafara ya Ramadhani. Mwingine akasema pia kwamba kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake jamani, msijali. Huyu akasema kwamba huyu angefaa awe mganga, sema ndo hivyo anajizalilisha tu. Alafu Amina Vikoba shangazi yake nyie, dunia ina mambo kweli kweli hii. Huyu akasema kwamba umechelewa sana kujitambulisha kijana, nyota yako imeisha nguvu kwa sasa, subiri akishafanya matambiko juu ya hii story yako kwamba kwa sasa subiri akishafanya matambiko juu ya hii story yako atakurudia.